Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillah walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghanna al-Islamia, twakukaribisha katika somo la hadith za faslu sadis. Leo tutaanza na hadithi ya 5 mpaka hadithi ya 9. An Abi Hurairata an nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, imepokewa na Sayyidina Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwelee, amenena katika kitabu Tahara. Hizi hadithi twasoma ziko katika kitabu Tahara. La yabulanna ahadukum fil ma'i daimi, asikojoe mmoja wenu katika maji yenye kudumu. Asikojoe, asikojoe, pana taukidi hapa. Ama asibaue, asibaue mmoja wenu katika maji yenye kudumu. Maji yenye kudumu ni maji ya loketi, jina lingine huitwa almau rakid, alladhi la yajri, ambayo hayapiti, hayatembei, hayapiti. Thumma yaghtasilu fi, kisha baada ya kukojoa akaoga katika yale maji, yani ndani ya yale maji. Thumma yaghtasilu fi, kisha akaoga ndani ya yale maji. Wa fi baadhi alfadhihi, na katika baadhi ya matamshi yake. Thumma yaghtasilu minhu, kisha akaoga kutokana na yale maji. Fihi ameingia haswa, minhu ameteka akaenda akaoga mahali pengine. Wa fi baadhiha, na katika baadhi ya matamshi. Thumma yatawadhau minhu, kisha akatawadhi kutokana na yale maji, akaja akacheka akaenda kutawadhi. Hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari hadithi ya 239, wal lafdhu lahu, na tamshi la hii hadithi ni la al-Imamu al-Bukhari. Na imepokewa na Imam Muslim hadithi ya 657, na imepokewa na Imamu Abu Dauda hadithi ya 69, na imepokewa na Imamu Tirmidhi hadithi ya 68, imepokewa na Imamu Nasai hadithi ya 57, imepokewa na Abdullah ibn Majah hadithi ya 344, imepokewa hadithi hii na Imamu Ahmad ibn Hanbal hadithi ya 7512. Alhadithu sadisu, hadithi ya 6. An Ummi Qais binti Mihsan qalat, imepokewa na Ummi Qais binti Mihsan amenena, dakhaltu bibnin li ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nimeingia na mwanangu, nimeingia na mtoto wangu, ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa mtume mtukufu wa daraja, rehma na amani zimshukie. Lam yakuli tuama, hajala chakula yule mtoto niloingia naye. Fabala alayhi, akamkojolea mtume, akambaulia mtume sallallahu alaihi wasallam. Fadaa bima'in, basi mtume akaitisha maji. Fadaa bima'in, basi mtume akaomba maji. Daa, kuomba, daa, kuita, akaomba maji ama akaita maji yaletwe. Farasha alayhi, farashahu alayhi, akayarusharusha yale maji juu ya yale mikojo, yani akayanyunyiza yale maji juu ya nguo ile iliyokojelewa ama iliyobauliwa. Hadithi ameipokea al-Imamu al-Bukhari hadithi ya 223, na vile vile al-Imamu Muslim hadithi ya 665, na imepokewa na al-Imamu Abu Dauda hadithi ya 374, imepokewa na al-Imamu Tirmidhi hadithi ya 71, wal-lafdhu lahu, na tamshi la hii hadithi ni la al-Imamu Tirmidhi. Na al-Imamu Nasai amepokea hadithi hii ni katika rakmu 303.
Al-Imam Abdullah ibn Majah, hadithi hii ni ya 50 na ya 524 ameipokea katika rakmu ya hadithi zake. Na vile vile Imam Ahmad ibn Hanbal amepokea hadithi hii katika hadithi ya 2699. Alhadithu sabiu, hadithi ya saba. An Hudhaifa qal, imepokewa na Sayyidina Hudhaifa amenena, sami'tu an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, nimemsikia mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie akinena, la talbasul harira, musivae hariri, wala dibaja, wala hariri mzito. Dibaji ni aina ya hariri mzito. Wala tashrabu fi aniyati dhahabi, wala msinywe katika vyombo vya dhahabu, walfidhati, na zombo za fidha, vyombo vya fedha. Wala takulu fi sihafiha, wala msile katika sahani zake. Fa innaha lahum fi dunya, hakika hizo fedha na dhahabu ni za wao hapa duniani, na hariri mzito. Wala na fil akhirati, na ni zetu sisi, ndetu sisi akhira, ni zetu sisi akhira, siku ya kiyama zitakuwa ni zetu. Na hadithi hii ina masala marefu. Kwa nini tukatazwe, hikma yake? Basi utapata sherehe nyingi ukifuatilia. Lakini ala la aqali hariri hulegeza mwili, kwa hivyo mwanamume akivaa huwa si mzuri, na pana athari nyinginezo, na hutumika kwa ndia fulani kwa wanawake na ruhusa nyingine zilizotoka za kitiba. Kama tulivyotanguliza, pana maneno na sherehe kwa urefu, ukifuatilizia utapata. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi hii ni ya 5426. Wallafdhu lahu, na temshi la hii hadithi tulioisoma ni la Imam al-Bukhari. Pia Imam Muslim ameipokea katika hadithi ya rakmu 5394, na alimamu Abu Dauda pia ameipokea hii hadithi rakmu 3723. Pia ameipokea hadithi hii ni alimamu Tirmidhi katika hadithi rakmu 1878. Alimamu Nasai pia ameipokea katika hadithi ya rakmu 5303, na vile vile alimamu Abdullah ibn Majah katika hadithi rakmu 3414. Ameipokea vile vile alimamu Ahmad ibn Hanbal katika hadithi ya 2306. Alhadithu thaminu, hadithi ya nane. An Ibni Abbas qal, imepokewa na Sayyidina Abdullah ibn Abbas amenena, qala marra Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama biqabraini jadidaini, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyapitia makaburi mawili jadidaini, mapia, yani mapya. Faqala, akanena Mtume sallallahu alayhi wasallam, innahuma la yu'adhabani, hakika hawa wawili huadhibiwa. Wama yu'adhabani fi kabiri, na hawaadhibiwi kwa ajili ya madhambi makubwa. Hiyo fi ina maana mingi hapa, ina maana ya ajli na kando na maana nyingine na nyingine. Kwa hivyo huwezi ukafasiri katika hiyo, ni tafsiri ya watoto wa faslu thani. Katika ukisoma hurufu maani ama maani alhuruf, utaona fi moja katika maani yake ni ajli, kwa ajili ya madhambi makubwa. Ama ahaduhuma, na hata ile hadithi dakhalat imraa fi annara fi hirratin habasataha, mwanamke aliingia motoni kwa ajili ya paka alomfunga, mpaka mwisho wa hadithi. Mahalu shahidi ni hiyo fi.
haiko kwa maana ya katika. Ama ahaduhuma, ama mmoja wa hawa wawili, fakana la yastanzihu min baulihi, alikuwa hajiepushi kutokana na mkojo wake. Yani kujiepusha ni ile kuhakikisha amejikamua na kumaliza mkojo wote, hajiweki mbali na mkojo wake kwa kujikamua na kuhakikisha umemalizika. Wa amma al-akharu, na ama mwingine, fakana yamshi binamimati, alikuwa akitutuli, akitembea kwa kutongeleza ama kwa kutotea. Kutongeleza ni kuchonga, kuchonganisha watu, kugonganisha watu, kuchukua maneno ya huku kupeleka kule kwa madhumuni ya uchochezi na kuleta ufisadi. Hadithi hii pia ina maana mengi, ala la aqalli yaonesha Mtume alikuwa ni basharan la kalbashar, watu wako ndani ya makaburi chini, yeye yuaona hali zao. Kisha pia masala ya kifiki yatakiwa tufanye istibra tunapoenda katika kujisaidia, ujikohoze kohoze ili ujiepushe na najisi, ujiweke mbali, pamoja na kutufundisha adabu ya kutunga milimi yetu. Hadithi imepokewa na Imam al-Bukhari rakmu 216 na Imam Muslim hadithi hii ni katika rakmu 677 na Alimamu Abu Dauda katika hadithi ya rakmu ya 20 na Alimamu Tirmidhi katika rakmu 70 na Alimamu Nasai katika hadithi ya rakmu 31 na Abdullah ibn Majah katika hadithi ya 347. Na temshi la hii hadithi tulioisoma ni la Alimamu Abdullah ibn Majah, na vile vile imepokewa na Alimamu Ahmad ibn Hanbal hadithi ya 1979. Alhadithu tasiu, hii ni hadithi ya 9. An Abi Huraira qal, imepokewa na Saidina Abi Huraira amenena, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, khamsun min alfitrati, matano ni miongoni mwa maumbile ya dini ya Kiislamu. Alistihdadu, kunyoa nyele za utu uzima, walkhitanu, na kutahiri, waqassu sharibi, na kupunguza masharubu. Masharubu ni hizi nyele za hapa. Wanatful ibti, na kusimua nyele za makwapa. Kusimua ni kuvuta. Wataklimul adhafiri, na kupunguza na kukata kucha. Wataklimul adhafiri, na kukata kucha. Na hizi alfitra ni kuwa ni vitu ambavyo aliondwa navyo Nabii Ibrahim. Wa idhibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna, hayo aliondwa nayo Nabii Ibrahim, miongoni mwayo ni hayo mambo ya fitra ambayo haya matano yameingia, na mengine ukienda katika tafsiri utayapata kama tulivyoelezwa na Said ibn al-Musayyib. Yaqulu, asema, yaqulu Ibrahim alayhi salam, anasema Nabii Ibrahim rehma na amani zimshukie, awwalu man ikhtatana, Nabii Ibrahim ndo wa kwanza kutahiri. Mtu wa kwanza kutahiriwa ni Nabii Ibrahim. Wa awwalu man adhafa adhaif, na ni mtu wa kwanza kupokea wageni, kumwandaa. Na wa awwalu man istahadda, ni mtu wa kwanza kunyoa nywele za utu uzima. Wa awwalu man qallama al-adfara, na ni wa kwanza kukata kucha. Wa awwalu man qassa shariba, na ni wa kwanza kupunguza masharubu. Wa awwalu man shaba, na ni mtu wa kwanza duniani kutokwa na mvi, Nabii Ibrahim. Falamma raa shayba, alipoona Nabii Ibrahim mvi, qala ma hadha, alisema hii ni nini? Qala, Mwenyezi Mungu akamwambia waqar, hiyo ni hishma umepata. Waqari ina maana hishma, waqari ina maana utulivu. Qala ya rabbi zidni waqaran, Nabii Ibrahim akamwambia nizidishie hii hishma.
ama huu utulivu. Na pia tuambiwa yeye ndio awalu manistaka, wa kwanza kupiga mswaki, na wa awalu manistanja bilmai, ni wa kwanza kutamba kwa maji, wa awalu man labisa sarawila, ndo wa kwanza kuvaa suruale. Na pana ikhtilafu ndogo, huyu Nabii Ibrahimu alitahiri akiwa na miaka mingapi? Katika hadithi ambayo ina nguvu na ya kwanza katika maelezo ni hadithi ya Saidina Abi Huraira kuwa Nabii Ibrahim alitahiri akiwa na miaka 120, na baada ya kutahiri akaishi miaka 80. Katika riwaya nyingine ya Ikrima alitahiri akiwa na miaka 80. Lakini kati ya hizi mbili, ile ya miaka 120 ndio ina nguvu, imepokewa zaidi. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuzihuishe hizi sunna, na imepokewa na maimamu hawa wote, alimamu Al-Bukhari na Imam Muslim na Imamu Abu Dauda na Imamu Tirmidhi, na temshi la hadithi ni la Imamu Tirmidhi na Imamu Ibn Majah na Imamu Nasai na Imamu Ahmad ibn Hanbal. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa radiyallahu an mashayikhi alahya'i minhum wal amwat. Ikiwa pana taksiri yoyote tutaeleza sehemu ya comment. Tusahau kulike, kusubscribe na kushare kwa wengine. Wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.